Majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Leo tumeitana hapa kwenye hili kongamano la waandishi wa habari ambao ni maandalizi ya wiki ya ubunifu Tanzania, ambayo wiki ya ubunifu iko tarehe 16 mpaka 20, lakini kuna zile tunasema ni side event zinaanza Jumatatu inayokuja tarehe 9 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo tumekutana hapa kwanza, kama nilivyosema, kongamano la wanahabari kupeana taarifa kuhusiana na hicho kitu, lakini wiki ya ubunifu kama nchi na sisi tumeamua tuwe na wiki nchi nzima, kama ilivyo tuna wiki ya maji, wiki ya utumishi wa umma. Kwa hiyo wiki nzima tunaongelea masuala ya ubunifu nchini. Sasa kuna hizi kama nilivyosema side event ambazo tunashirikiana, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndio kiongozi wetu, lakini tuna wadau wa maendeleo wakiongozwa na UNDP kupitia ule mradi wa Funguo. Kwa pamoja na COSTECH tunaandaa hii wiki ya ubunifu, na mwaka huu itafanyika katika mikoa 16 ikiwemo Zanzibar, kule Mbeya, Morogoro, Mara na mikoa mingine. Na kama tulivyosema ni wiki ya ubunifu, lakini inakuwa na maonyesho, inakuwa na mihadhara, lakini pia inakuwa na mashindano ndani yake kutegemeana na wale washirika wanataka kufanya kitu gani katika mkoa husika. Kwa upande mmoja, kama nilivyosema, wiki ya ubunifu ina hizo event mbalimbali, mojawapo ni ile Makisatu, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambayo sasa yenyewe ndio atahitimisha wiki ya ubunifu kule Dodoma, ambapo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa mgeni rasmi hiyo siku ya tarehe 20.
Naitwa Paulo Damocha, nafanya na mfuko wa mtaji wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNCDF. Kimsingi UNCDF inazingatia mifumo za kifedha, hasa kuweza kujumuisha wale ambao kawaida wanaachwa nje ya huu mfumo wa kifedha kama wakulima wadogo wadogo, wanawake, vijana na wakimbizi. Na tunafanya hii kwa njia tatu kuu: kwa njia ya kupeana huduma za kitaalam, kwa njia ya fedha na pia kwa masuala ya sera. Tunafanya kwa karibu na biashara ndogo ndogo ama viwanda vidogo vidogo vinavyokuwa wabunifu na pia serikali za mitaa.
Mimi naitwa Christina Chacha Mrimi, natokea kampuni ya Vodacom kama kaimu mkuu wa kitengo cha mahusiano na mawasiliano Vodacom, na tuna furaha sana kuwa hapa Innovation Week. Huu ni mwaka wetu wa 4 kufadhili hii wiki ya ubunifu, na sisi kama Vodacom tuna nafasi kubwa kwa sababu sisi ni kampuni ya mawasiliano na teknolojia, na tunaamini kwamba teknolojia na mawasiliano zina nafasi kubwa sana katika kuchochea ubunifu Tanzania. Na kwa nini tunaendelea kufadhili hii wiki ya ubunifu? Ni kwa sababu tunaamini kwamba ubunifu una nafasi kubwa sana wa kuipeleka Tanzania kwenye ulimwengu wa kidijitali, ambako ndio dira yetu sisi kama Vodacom. Dira yetu ni kupeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali na kubadilisha maisha kwa kupitia teknolojia. Na hivi vitu ni vitu ambavyo haviwezekani bila ubunifu. Na sisi tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kusaidia ubunifu kwa sababu ya mtandao wetu uliosambaa nchi nzima, pamoja pia na teknolojia ambazo tunatoa nchini.
Asante. Mimi naitwa Emmanuel Nko, natokea UNDP, ni mtaalamu wa miradi na pia ni mkuu wa kitengo cha uchumi shirikishi. Sisi kama UNDP, ubunifu ni nyenzo muhimu sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Sisi kama wadau wa maendeleo tumekuwa tukifanya kazi na serikali katika maeneo na nyanja mbalimbali, lakini kama wasemaji wengine walivyoongea kwenye mazungumzo ya asubuhi ni kwamba changamoto ni nyingi na zinakwenda kwa spidi kubwa. Hatuwezi kuendelea kudili na zile changamoto kwa kufata taratibu na mbinu tulizokuwa tunazitumia wakati ule. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa hiyo ubunifu ni nyenzo muhimu katika kuwafikia watu mbalimbali. Sasa sisi kama UNDP tumefadhili wiki ya ubunifu Tanzania kwa kushirikiana na serikali kwa lengo moja tu.
Moja ni kutoa jukwaa kwa ajili ya wabunifu mbalimbali kuweza kuonyesha bunifu ambazo wameweza kuzifanya na ni kwa kiasi gani zimeweza kuleta majawabu sahihi katika changamoto ya katika nyanja mbalimbali, iwe ya afya, elimu, utamaduni, habari na fedha. Na miradi yetu ambayo tunaifanya ambayo inajikita katika maeneo mengi kama nimezungumza, maeneo upande wa mazingira, mambo ya tabia nchi, lakini pia uchumi kwa ujumla kwenye sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya utalii na sekta nyingine nyingi. Tumekuwa tukitumia bunifu mbalimbali katika kuhakikisha ufanisi wa yale ambayo tunayafanya kupitia katika miradi yetu.